Yes, tunazidi kuendelea, tunazidi kumshukuru Mungu dhidi ya nafasi kama na hii. Ningetaka kwanza niulize kwa wale ambao walikuwa jana usiku, mhubiri wa kwanza alihubiri kuhusiana na nini? Sababu alituhubiria na neno nzuri sana. Sasa nilitaka nijue kama kweli tunashika au aje. Sasa ningetaka hata watu wawili waniambie neno la leo lilikuwa kuhusiana nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kunaweza patikana watu wawili ambao wanaweza sema title ya jana na kitabu ambacho hata tulisomewa jana, cha kwanza tu au hata cha pili hata cha tatu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Ndiyo, mimi kwa kumbukumbu zangu mhubiri wa jana alituhubiria kuhusu kusimama. Kusimama. Na kipande cha Biblia ambacho nakumbuka alikileta ni Mathayo sura ya 21 mstari wa 43.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine?
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nilikuwa nalala kimwili, lakini nilikuwa niko macho. Na mimi nilimsikia vyema kabisa. Alienda kuhubiri tairi wenyewe alienda alisema kiongozi wenyewe ni kusimama na maana vitabu ambavyo nakumbuka alileta vitabu vitatu. Wakasoma Korinto, Mathayo na Zaburi. Kwa vitabu ambavyo nakumbuka
Wakorinto ngapi? Una namba.
Pesa sijui Wakorinto ngapi, lakini mimi nakumbuka vitabu.
Amen, amen. Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena sana.
Yes, mhubiri wa jana alitufundisha neno ambalo lilisema kwamba eti kusimama au uamsho katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kitabu kimoja ambacho alisoma ni hiyo wa Korinto, na akasoma pia na Mathayo, akasoma pia na Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mhubiri wetu wa jana aliongea mambo mengi sana ambayo alisema kwamba mtu ambaye anayesimama saa zote huwa ni mtu ambaye yani ale yokia yokia yani ale sachi kama masati sasi bako tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye amesimama saa zote anakuwaga mtu ambaye yani iko vizuri, hata akiimba au hata akifanya huduma, yani wewe mwenyewe unabarikiwa kwa sababu amesimama, kwa sababu ako sawa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi sitaenda mbali sana, nitaongea kama vile ambavyo tu mhubiri wetu wa jana ambaye alikuwa, lakini kunaweza kuwa na mabadiliko tu kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sehemu ambayo niko nayo ya leo ninasema kwamba heri walio na kiu na njaa kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Terme yetu ya leo au yani ni kama vile swali, je, njaa yako wewe ni ipi? Au kiu yako wewe ni ipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Na kitabu cha msingi ambacho tutakachosimama nacho ni Mathayo 5:6. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba mtu mmoja anisaidie kusoma hilo neno la msingi ambalo tutaanza nalo.
Mathayo 5:6 maandiko.
Yes. Unasemaje?
5:6 maandiko inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Ndiyo. Ndiyo. Amen, amen. Ninaweza tena usome tena.
Ngapi?
Hiyo hiyo moja, hiyo moja 5:6.
5:6.
Ndiyo.
Maandiko inashuhudia kusema, heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Ndiyo. Amen, amen. Ndio, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo nilivyosema terme yetu ya leo ya kwamba eti njaa yako ni ipi au kiu yako ni ipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Wengi wanaweza sema kwamba eti mimi nasikiaga njala kama sijakula. Yes, Biblia inatuambia kwamba eti chakula ni kwa sababu ya tumbo. Yes, kuna njaa ya kimwili na pia hata kuna njaa ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kiu ya kimwili na kuna kiu ya kiroho pia. Kiu ya kimwili ni hii ambayo mtu unakuta anasikia njaa, anahitaji chakula ambacho ni kwa sababu ya tumbo. Na kiu ya kimwili ndio hii mtu unakuta anahitaji maji ili apate kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali yangu wewe ni hili kwamba njaa yako ni ipi au kiu yako ni ipi kwa sababu ya kazi ya Mungu au kwa sababu ya Mungu? Wengi wetu kweli tunakuwaga tunasikia njaa, na mimi kweli nasikiaga njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio vibaya wala sio makosa kusikia njaa, lakini hapa niko kwa sababu au nasemelea njaa yako ni ipi kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Au njaa yako ni ipi kwa sababu ya huyu Mungu wetu? Bwana Yesu atusaidie sana. Mwimbaji anaimba kwamba eti heri wenye kukesha, maana unaimarisha mambo yaliyosalia ambayo yanataka kufa. Je, wewe umesimamaje? Yaani umesimamaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Njaa yako ni ipi? Unasikia sikia tu njaa hii ya kimwili tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kusikia njaa ya kimwili kama ambavyo nilivyosema haina ubaya wote ule, lakini imetupasa tuwe na njaa pia ya kiroho. Tuwe na njaa pia ya kumtafuta huyu Mungu, tuwe na kiu ya kumtafuta huyu Mungu. Maana tukiwa na njaa ya kiroho, kila saa kila dakika tutataka kumtafuta Mungu. Kama vile ambavyo tunakuwaga na njaa ya kimwili, kila saa unakuta natamani kule kama McDonald's, natamani kula kama matunda, natamani kufanya hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio mtu anakuaga. Na hivyo hivyo pia hata na sisi wa Kristo tunapaswa tuwe na njaa na kiu ya kimungu pia. Kila saa kila dakika tuwe tunajiuliza au tuwe tunasimama tukijiambia kwamba eti mbona sijasoma neno? Mbona bado sijamuomba Mungu wangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatushauria kwamba zidi ya huyu Mungu tuzidi kumsifu Mungu, tuzidi kuimba pia hata na nyimbo za tenzi za rohoni. Yesu wetu asifiwe sana. Lakini wengi wetu hatuna hiyo kiu ya Mungu. Tuko tuna kiu ya kunywa maji, tuko tuna njaa ya kula, lakini hatuna kiu ile ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anayesimama kama mhubiri wetu wa jana ambaye alisemaga kwamba mtu ambaye anayesimama au mtu tuseme ambaye aliyeamka hawezi akaambiwa amke, kwa sababu ukiwa umeamka hawezi ukaambiwa uamke kwa sababu umeshaamka tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikiwa unasinzia ndio utaambiwa kwamba uamke kwa sababu bado unalala. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka leo tupate kujifunza kuhusiana na je, kiu yako ni juu ya nini au njaa yako iko wapi, ni juu ya kitu gani? Ni njaa tu ya kupenda kula kula tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio vibaya kabisa kula, sio vibaya, lakini tunapaswa tuwe na njaa ya huyu Mungu. Kila saa, kila dakika tunapaswa tuwe na njaa. Tunapoona kwamba siku nzima sijafanya hata kitu, kosa amani. Ukwe kama vile ambavyo unawashwa unasikia sikia njaa, kama uende tu kuvunja, uende tu kufungula friji uchukue kitu ukule. Na ndio tunapaswa kuwa pia katika kazi ya Mungu. Tunaposimama, tunapotumika masaa mingi bila kusoma neno au bila kumuomba Mungu, tusikie ndani yetu kwamba hatuna amani, tusikie ndani yetu kwamba hatuko sawa kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sisi wa siku ya leo tuko na amani. Tuko na amani kabisa. Tunapokaa bila kumtafuta Mungu, tunapokaa bila kumuomba Mungu, tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana kwa unaweza sema kwamba mimi muda wangu wa kukazi au muda wangu wa kumasomo au niruhusu kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi kipindi ambacho nilikuwa nasoma high school, hata pia hapa ambapo natumika kazi, huwa nafanya hivi. Nikiona kwamba sitapata muda kuomba kunyumba au muda kuomba kukazi, I mean ninapoenda nyumbani, unakuta mule mule mkazi ambao niko tuenda tu, niko naenda naomba omba, niko naenda natumika na niko naomba, naanza kuomba Mungu nisaidie hivi, naanza kuomba kwa sababu kuna mara nataka kujiambia kwamba muda ni mchache sana, yani muda hautoshi. So kuna mara lazima tu jirepu uanze kufanya hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mara muda hautoshi. Nilipokuwa ningaliki high school, ningaliki nasoma high school, nilikuwa fanya kwa sababu basi yetu ilikuwa nakuja nyuma. Hivyo unakuta sana ambao natoka kwa masomo, kwa sababu nilikuwa najiwekea muda ambao nitakuwa ninafanya ibada kila ninapoitwa nikitoka kwa masomo. Kila saa 12 nafanya ibada. So unakuta naanza kuona nikienda kunyumba nitaenda nyuma kwa sababu basi ilikuwa pia nyuma. Unakuta ile saa ambayo nilikuwa natembea ile ambayo niko labda hata mbasi au niko natoka kwa masomo sasa kwenda kunyumba. Naenda naomba, naanza kipindi changu hapo hapo hivyo mjia naenda ninaomba mpaka kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapaswa tuwe na kiu au na njaa kwa sababu ya huyu Mungu wetu. Tukikosa kiu na njaa kwa sababu ya huyu Mungu wetu, hakuna chochote kile ambacho tutakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anayesimama siku zote au saa zote ni mtu ambaye kila saa utamwona tu ako huku, ako naomba, ako naimba imba, ako na msifu Mungu, ako naambia watu kuhusiana na Mungu. Yaani ndio kazi yake hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa sababu tumezimika, ndio maana hata nyimbo toshingwe mtumi ale mtumishi amukemba toshingwe ale mtumishi ale nabatoba ese amuhubiri ama amutenda yose ila yahusiana na Mungu, kwa sababu tumezimika. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tukikuwa tumewaka tutajua tu toko manyana mno ntevila Rajabu abo tendaka meshi toko watu amanyana mno, yaani tusi tuikiane mno tuweke kwamba ono mtu ana ba a bio aono oh no tofuluka bechuo sana kama wachwama osawa Ni au kyo mlango bachoso tomato ibo amboka toyo ungama. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa sababu tumezimika, ndio maana hata ambao tumekuja au tumekuja kama hatujajisafisha, hata tujajiosha dhambi zetu, tunaingia huko tunafanya huduma, kwa sababu tunajua nini, ule mtu ambaye anakuwaga anatuana nje anakuwaga na macho ya kiroho haoni tena hizi siku, kwa sababu amelala.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini siku ya leo kama ambavyo kwa sababu mimi niliona kwenye ile nani ya ratiba mfungo, niliona titre pale ilikuwa eti ni uamusho. Leo tusikubali kwenda ambavyo tulivyorudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule aliyepoteza kitu chake leo hii apate kwenda na kibeba kile kitu chake alipopoteza.
Amena. Ah,
Kama ulikuwaga ukiimba we, yani malaika umewaona, leo hii ubaone tena. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Naomba tusome katika kitabu cha Ibrania 13:14. Ibrania 13:14.
Inasemaje?
Naomba mtu mmoja anisaidie kusoma.
Waebrania 13:14. Waebrania kwanza. Waebrania 13
14.
13:14.
Yes.
Maandiko inasaidia kusema kwamba 13:14, maandiko inasema kwamba tuone
13:14 Waebrania inasema maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
14. Yes. Amen. Sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Hapa tuna mji ambao unadumu. Hii dunia hii, Biblia inatuambia katika Isaya kwamba eti dunia itakunjwa kama vile karatasi na kutupwa katika moto. Huu mji ambao tunaishi au tuna hapa duniani ambao tunaishi, sisi ni wasafiri na wageni. So lazima tuishi kama vile wageni katika mji huu au katika dunia hii. So unajua mwenyewe ambao unakuwa ukikuwa mgeni kwa watu unakuwa na kaibu, yani au jisikii kama nani ujasiri, hauna ujasiri wa kufanya vitu vya mingi kwa sababu unajua kwamba uko mgeni kwa watu. Hivyo na sisi tuko wageni hapa ambapo tulipo, hapa duniani ambapo tulipo. Tunautafuta huo mji ambao unaodumu. Na huo mji ambao unaodumu hatutaupata kwa maneno tu ya mingi mingi hivi. Hatutaupata tu kwa kuimbaimba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ufalme wa Mungu unapatikana na nguvu. Yaani ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Pasipo nguvu hautaupata ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna mji udumuo bali twautafuta huo ujao. Hakuna namna ambayo tutapata huo mji ambao unakuja tusipokesha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tusipokesha. Yaani lazima kwanza tukeshe ndio tutapata huo mji. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Naomba muombaji, naomba msomaji anisomee Wathesalonike wa kwanza 5:17 tusikie nasema nini. Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Wathesalonike wa kwanza 5 5 ngapi?
Yes, 5:17. 17.
5:17 ni Wathesalonike.
Ndiyo. Yes.
Inasema kwamba ombeni bila kukoma,
Yes. Yes. Endelea hapo kwenye hiyo yako hiyo.
ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Yes.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wathesalonike inatuambia kwamba eti tuombe bila kukoma. Yaani pasipo kuomba, bila kuomba hatutamuona Mungu. Hakuna jinsi ambavyo uamsho tutaupata au hakuna jinsi ambavyo tutasimama imara katika Bwana katika uwezo wa jina lake pasipo kukesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba eti tuombe bila kukoma.
Amen.
Je, wewe kwa siku unaomba mara ngapi? Au unakujaga kuomba tu kisikia ni kifungo cha kwaya au ni maombi ya kwaya? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuombe bila kukoma. Hakuna jinsi ambavyo utasimama, hakuna jinsi ambavyo uamsho utakuwa ndani yako, utapata uamsho pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuombe bila kukoma siku zote, tukeshe katika sala.
Haja zetu na zijulikane na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama vile ambavyo tunakuwaga tunasikia njaa ya kupenda kula kila saa, ndiyo tusikie pia hata njaa ya kumtafuta Mungu kila saa.
Hallelujah.
Hakuna uamsho bila maombi au bila neno. Hakutakuwa na uamsho. Na uamsho hauanzaki na watu wengi. Uamsho unaanza na wewe peke yako. Wewe ukishaamka wewe, wengine nao wataamka, wanawezekana kupitia wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa sababu tumelala, mwimbaji akasema eti vyombo viko bure na sisi tuko bure kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini maji ya uzima yanatoka kwa Mungu, uamsho unatoka kwa Mungu. Ndio maana Tesalonika inatuambia kwamba tuombe bila kukoma, haja zetu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushukuru kwa kila
Amina.
Amen.
jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tuwe na njaa ya kumtafuta huyu Mungu, tuwe na kiu vile ambavyo unaona nasikia yaani niko nasikia kiu, natamani hata nipate hata kalitoni kamoja.
Amen.
Hivyo hivyo ndio tuwe na kiu ya kumtafuta huyu Mungu. Watu ambao bado tunasoma huwa tunakuwa na muda sana. Sasa wanafunzi wa shukuru, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukipata muda jiombee, jiombee, ombea maisha yako, ombea familia yako, ombea vitu ambavyo vinavyokuzunguka, ombea kanisa lako, ombea kwaya yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amina.
Kwenye maisha kuna vitu vingi sana, bila Mungu hautaweza chochote kile. Haya maombi ambayo tuko tunaomba hapa, haya kwa ajili ya inspire. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maombi haya yanakuwa kama vile akiba. Unaweza kuwa unaomba omba leo, unaomba omba, unasema Mungu hafanyi. Niko naomba ombea ujana wangu, lakini ujana wangu ndio hivyo. Yaani haueleweki. Lakini hapo mbele haya maombi ambayo unayaomba hapo ndio anaweza kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
So omba ujue kwamba maombi yako yanasikia kwa Mungu, yani yanasikika kwa Mungu. Maombi siku zote huwa haya expire. Omba bila kukoma. Unapoingia kujiombea, jiombee. Kwenye maisha utakutana vitu vingi. Utakutana wadada wengi ambao wanaweza kuja kukuangusha kiroho, lakini ikiwa kwamba ulianza kujenga msingi, hapo mbele hawezi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujenge msingi ambao unatokana na Mungu, maana msingi wa mzuri unaanzaga kwa Mungu. Yaani msingi ni mzuri ambao unatokana kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako umeujenga kwa msingi gani? Maisha yako umeujenga kwa vitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bado ungaliki labda mtoto, bado labda ungaliki binti au ungaliki usha kwa mama, lakini endelea kuomba. Haya maombi ambayo utaanza kuyaomba sasa ndio anaweza kuja kukusaidia hapo mbeleni. Omba bila kukoma, zidi kuombea maisha yako, kwa sababu yale maombi ambayo unayaomba omba huwa ya expire. Niko nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna ushuhuda au niseme mimi nina ushuhuda dhidi ya huyu Mungu wangu. Nilikuwa naomba nikaanza kufikiria Mungu anisikii, nikaanza kuomba Mungu nisaidie basi. Mfamilia yangu hata mkuu hata mwingine mmoja ambaye anaokoka kama mimi. Nikajikatiaga tamaa, lakini Mungu alifanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuaga na dada yangu ambaye naye ameokoka kama mimi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. So maombi siku zote huwa hayakuwagi na expire.
Amen.
Endelea kumuomba Mungu. Leo hii utaanza kuona kwamba mbona havionekani ambayo niko naombea karama yangu, Mungu afanye hata kitu, bako nanicheka huko azidi kunicheka tena, lakini hapo mbele Mungu atawashangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Kama ukitaka sauti yako yenye kubariki, lazima kwanza upige magoti. Yaani lazima kwanza aya bino vitu ebino baba bako tena hivyo kwamba bechu tabilo amba bechu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tabilo amba bechu mano machu mano mete mito mete matolama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si lazima tuwe na alama kile nakoitwa leo tuwe tunaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tuombe bila kukoma. Ukitaka sauti yako iwe na bariki, ukisema tu Bwana Yesu asifiwe, ukisema ni nani wa uzima, watu wafahamu japo, lazima kwanza uombe. Kila upako unayemwona na kubariki, jua tu msingi wake ulianzia yawezekana kwenye maombi na kwa neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. So msingi wa mzuri ni kuweka kwa Yesu Kristo.
Amina.
Ombea huduma yako, ombea karama yako, ombea huduma yako, ombea kila ambacho Mungu alikupatia, akibariki, akipakae mafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili unaposimama kuimba, unaposimama kuhubiri au kupiga ngoma, watu wajazwe, watu wapokee, wasiomjua Mungu wajue Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe sana. Tuzidi kuomba, tuzidi kuomba, tusikui tu tunaomba kwa sababu tunafika mahali hapa, kwa sababu tu mameita mfungo wa kwanza sina tufunge.
Amina.
Hapana. Funga hata pia unapokuwa nyumbani, jifungie maisha yako, fungia huduma yako, fungia karama yako. Utaanza kujikuta unashangaa unaposimama katikati ya wenzako, wanapokupatia mic utele au uimbe hivi, Watu wamojazwa na wamotenda ni Yesu tu, ni Yesu tu. Wasiomjua Mungu atakuja ikiwa kwamba kwanza wewe mwenyewe umesimama au wewe mwenyewe kwamba umejazwa kwanza ile Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jinsi ambavyo mtu mwingine atajazwa na wakati wewe mwenyewe kwanza hujajazwa.
Amena.
Bwana Yesu atusaidie sana. So lazima kwanza wewe mwenyewe ujazwe, yaani wewe mwenyewe ukuwe umewaka, ukuwe umewaka kwa sababu hapa tunapokutana hapa tunakuwa tu tunakuja kuchoteana, lakini mahusiano ya mtu yanakuwa yeye mwenyewe na Mungu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. So hakuna jinsi ambavyo utakuja kunichochea mie ikiwa huko kwanza akukuja unajichochea, ikiwa huko kwanza kukuja unaomba. So lazima kwanza ukuje unajichochea huko, ili unapokuja hapo tunapokutana moto wetu utawaka, lakini unakuta tuko hapa kwa ama tutomu ondi yomba, tutomu ondi ikeo, tutomu ondi kitume hata emu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujakubali, hatukuja tunajiandaa. Kila kitu kinaandaliwa. Ndio maana Wabembe wanasema kwamba eti enda yalo kendo ekolala ya andaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
So lazima kwanza ujiandae. Unapokuja hapo unakuja unajiandaa. Kitu ambacho naweza tu nikakushauria na nazidi kukuweka nguvu mwimbaji mwenzangu ni kwamba endelea na huyu Mungu. Zidi kujiombea, zidi kuombea kitu alichoweka Mungu ndani yako na utaona matunda kupitia hicho kitu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Amena.
Naweza omba msomaji anisomee kitabu hiki cha mwisho cha Tesalonike wa 3:16. 3:16.
Wathesalonike wa
Wa Tesalonike 3:16.
3:16 nasema kwamba
Yes. 3:16.
wa kwanza wa pili
Wa kwanza. Yeah.
3:16 inasema kwamba
Yes. Ndio.
3:16 tuwasomee
Wathesalonike 3:16.
3:16 wa kwanza
Yes.
Wathesalonike wa pili.
hapana, itakuwa wa pili.
Ndio, sio haina tatu.
Hapana,
Jaribu kwa kusoma hiyo ya pili sasa.
hapana, sema 3:16 Wathesalonike wa pili
Soma kwanza ya pili, labda unichanganya.
inasema kwamba sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote.
Ndio. Yes, hapo. Yes. Yes. Amen.
Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen.
Amen. Ndio Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Bwana amani awe pamoja nanyi siku zote, mzidi kujua wajibu wenu, mzidi kuombea mlivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata pia katika Wathesalonike ile wa 3:3 inasema kwamba eti Bwana ni mwaminifu ambaye atakayewalinda na kuwaokoa dhidi ya huyo muovu. So Mungu ni mwaminifu ambaye atakuokoa. Lazima katika hali ya kutaka kusimama kwako au katika kuanza kuomba lazima utakutana na vita. Katika kusoma neno kuna kwaga vita, hata katika neno watu wanabange mulala. Lakini Bwana ni mwaminifu ambaye atakayewalinda dhidi ya huyo muovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanzo wanasemaga kwamba eti ni mgumu, lakini pamoja na Mungu tutaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kila jambo ina majira yake, lakini pamoja na Mungu tutaweza. Hivyo siku zote katika hali ya kusimama lazima utakutana na vita. Lazima utakutana vita, lakini katika Tesalonikia wa 3:3 inatuambia kwamba eti Bwana ni mwaminifu ambaye atatuokoa na kutulinda dhidi ya huyo muovu. So muamini Mungu kwamba ataweza kukusaidia katika hali yote, atakusaidia, lakini atakusaidia pale ambapo ataona kwanza wewe unajituma. Kama tu unasema Mungu nisaidie na kukuvitanda, Mungu nisaidie, nataka kuwa mwimbaji bora, hata kusaidia na huko hivyo lazima usimame. Heri wenye kukesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima huo unasimama, ikiwa ni saa 9 za usiku, simama, omba Mungu, ombea kipawa chako, mwambie Mungu akupe uamuzi.
Amena.
Aanze kwanza na wewe, usiombe kwanza watu wote, anza kwanza na wewe mwenyewe kwanza uamuke. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
So anza kujiombea, anza kujiombea kile nakoitwa leo. Katika hali ya kuanza kujiombea, vita vitakuwepo. Vita vitakuwepo. Katika hali ya kusoma neno, kutaka kifungo, ya kutaka kuanza kufunga, lazima utakutana vita. Vita vya vyakula vya kupenda kula, mara ndio kwenu wananunua vitu vya mzuri, utakutana navyo. Lakini huo mwaminifu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya kutaka kusimama au ya kutaka kujiamsha, utakutana vitu vingi, utakutana na mambo mengi, utakutana vikwazo, lakini hiyo vitu visikukatishi tamaa, maana Mungu ni mwaminifu ambaye atakaye kukulinda na kuokoa dhidi ya huyo muovu.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So siku zote endelea kumuomba Mungu kama vile ambavyo Tesalonike 5:17 ambayo ilituambia kwamba tuombe bila kukoma.
Amen.
Siku zote tuzidi kumuomba au Mungu na tuzidi kujiweka katika neno, maana neno ndio mape yetu au GPS yetu ya kutuongoza huko tuendako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya Mungu abariki nyote, amen.
Haleluya. Barikiwe.